Wengi wanakuambia siasa za ukanda wa Afrika zimekuwa na utata wa muda mrefu zaidi kwa sababu tu viongozi wamekuwa waking'ang'ania madaraka kwa muda mrefu zaidi. Nakumbuka moja ya slogan ambayo aliwahi kuzungumzia muasisi wa taifa la Tanzania, of course, Julius Kambarage Nyerere, anakuambia inawezekana wa umaskini ndio unasababisha mpaka viongozi wengi wa Afrika waendelee kung'ang'ania madarakani. Sasa tunakumbuka vile ambavyo alipotea au alifariki, of course, mmoja ya viongozi kutokea pale Libya, anamaanisha Muammar Gaddafi, lakini sasa hivi yuko mtoto wake wa Muammar Gaddafi ambaye alikuwa anagombea urais wa nchi hiyo na baadaye akaenguliwa. Lakini for this maana tunazungumza mimi na wewe ni kwamba hatimaye mtoto wa aliyekuwa rais wa Libya Muammar Gaddafi, Saif al-Islam Gaddafi, ameshinda hukumu ya rufaa aliyoikata katika mahakama ya Seba huko Libya kuhusu kuondolewa kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha urais wa nchi ya Libya baada tu ya kutumia kuwa alirekodi uhalifu wa kivita. Mwanasheria wa Saif Gaddafi, of course, Khaled Ali Zaid amesema hukumu hiyo imerejesha matumaini kwa mteja wake kushiriki uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Disemba 25, 24 akiwa mgombea wa kiti cha urais. Je, ataweza kushinda kama vile ambavyo babake alikuwa anaongoza nchi ya Libya? You can't wait. Of course tunaendelea kusikilizia kile ambacho kitafanyika kule Afrika. Na je, akishinda atakuwa na uongozi bora kama babake au itakuwaje? Ni maswali mengi ambayo yapo kwa Afrika, lakini pia hususan kwa wakazi wa Libya ambao mpaka sasa hivi taifa lao limekuwa na sintofahamu ya muda mrefu zaidi. Of course, nataka kuenjoy kusikiliza, of course na kusubscribe channel yetu ya Huru Online Media. Mimi nasema Tanzania, of course.